Barikiwa sana. Nichukue nafasi kukukaribisha mtazamaji wangu popote unatazama ukiwa, nasema karibu tena katika kipindi kingine cha kuelimishwa na neno la Mungu tunapoendelea wiki hii katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa kutupatia wewe tena katika jina la Yesu. Kwa hivyo tunasema karibu tukaweze kubarikiwa pamoja katika jina la Yesu. Bado tunaendelea kusimama katika neno la Mungu, tunaomba neno la Mungu, tunatangaza vile imeandikwa ili tukaweze kuendelea vizuri katika jina la Yesu Kristo, Mwana Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Tunakimbia moja kwa moja katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 12, tunaanza pale katika jina la Yesu Kristo, Mwana Mungu aliye hai. Tunaanzia pale kupata neno la baraka katika jina la Yesu. Umefika pale? Amen, amen, amen. Umefika pale? Matendo ya Mitume 12:1. Tunaanza kusimama kwa vile imeandikwa. Mathayo 4:4, Yesu akamwambia Shetani, imeandikwa ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mikate tu, ila ni kwa kila neno linalotoka katika kinywa chake Mwenyezi Mungu. Yesu alimshinda Shetani kwa kutangaza vile imeandikwa, kwa kusema vile imeandikwa. Alimwambia Shetani vile imeandikwa, na Shetani akashindwa. Hata nasi siku ya leo ni vizuri tusimame kwa neno la Mungu. Katika maombi yako jifunze kuomba na jifunze kusema kama vile imeandikwa, kama vile imeandikwa, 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 imeandikwa. Hiyo itamnyima shetani nguvu ya kuendelea kukusumbua. Tunataka kudili na roho kadhaa hapa, alafu tukaweze kuendelea, kwa sababu ni roho ambayo inafanya kazi mpaka siku ya leo. Maandiko nasema katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume 12:1, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akanyosha mkono kuwatesa baadhi ya watu wa kanisa, akanyosha mikono kuwafinyilia baadhi ya watu wa kanisa, akanyosha mikono kuangamiza watu, akanyosha mikono ya kuweza kuua, akanyosha mikono ya kutesa. Asubuhi ya leo nilipenda tukaweza kuinuka kinyume na mikono miovu. Kuna mkono ukiinuliwa kwa biashara yako, biashara yako inaanza kufanya vibaya. Kuna mikono ikiinuliwa kwa maisha yako, mara moja maisha yako inaanza kufanya vibaya. Mikono ikiinuliwa kwa vitu vyako, kwa sababu tuko na mikono mibaya, tuko na mikono ya uovu, tuko na mikono ikiinuliwa kwako inaitwa mikono ya kifo, mikono ya magonjwa, mikono ya shida, mikono ya kisirani, mikono ya hasara, mikono ya kukataliwa, mikono ya kufilisika, mikono ya kufanya mambo na hawendi vizuri. Iko mikono ikiinuliwa juu ya mtu inaanza kumwangamiza na kumtesa. Mara nyingi tunaona katika serikali wale ambao wanakuwa kinyume na serikali, unapata ya kwamba serikali huinua mikono yake juu ya huyu mtu, unapata inainua mikono yake kupitia KRA. KRA wakikuanzia hivi na kuambia wanakuweka chini. Tuko na wanasiasa mnajua wakubwa waliinuka kinyume na serikali, serikali ikainua mikono yake, wakanyamaza na wakapotea, ikawahangaisha, ikawatatiza, ikawaumiza. Leo tunataka kuomba kinyume na kila aina ya mikono ambayo imeinuliwa juu ya maisha yako.
Na tunataka kuomba kinyume na mtu yeyote anayefanya bidii kuinua mkono mbaya juu ya maisha yako. Imeandikwa katika Kumbukumbu la Torati 20 mstari wa 4, "For the Lord your God is he who goes with you to fight for you against your enemies and to give you the victory." Tunataka tutangaze asubuhi ya leo, Bwana nipe ushindi kinyume na kila mikono ambayo imeinuliwa juu ya maisha yangu. Maisha yako inaweza kuwa inaenda vizuri, kibiashara unaenda vizuri, all of a sudden mkono wa uovu unainuliwa juu yako. Biashara yako inajaa na madeni mpaka unashindwa hii madeni imepata kutoka wapi. Biashara yako inaanza kukuwa na shida mpaka unashindwa hii imetoka wapi. Unaenda chini mpaka unaishiwa, unashindwa kuliendaje. Tunataka kuinuka kinyume na kila mikono ya kuangaisha, mikono ya kutesa. Kuna watu ni mikono ya magonjwa imeinuliwa katika maisha yao, wamejaribu kutibu haiponi, wameenda hospitali haiponi, wamejaribu mbinu mingi haiponi. Ni kwa sababu kuna mkono wa magonjwa ambao umeinuliwa juu yao. Ni kwa sababu kuna mkono wa ajali umeinuliwa juu yao. Ni kwa sababu kuna mkono wa kifo umeinuliwa juu yao. Tunataka kutangaza asubuhi ya leo katika jina la Yesu ya kwamba Bwana Mungu ndiye aandamanaye pamoja na mimi ili aweze kupigana na maadui zangu na kunipatia ushindi kinyume na kila mkono wa kuinuliwa kinyume na mimi katika jina la Yesu. Simama tu kwa miguu yako tunapokiri, Bwana, give me victory in the mighty name of Jesus. Weka mkono wa kulia juu, na hii kiwanja ya katikati ni kiwanja yako ya vita. Weka mkono juu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, asubuhi ya leo moyoni mwangu nimeliamini neno lako, na kwa kinywa changu ninasimama kukiri neno lako juu ya maisha yangu. Imeandikwa, panapo majira yale yale, Mfalme Herode akainua mikono yake kuwatenda mabaya ni baadhi ya watu wa kanisa, mikono ya kuinuliwa kutenda watu mabaya, mikono yoyote ambayo imeinuliwa kinyume na maisha yangu, mtu yeyote anajaribu kuinua mkono wa uovu kinyume na maisha yangu, katika jina la Yesu ninainuka asubuhi ya leo kinyume na kila mikono ya kuinuliwa kinyume na maisha yangu, maana imeandikwa ya kwamba Bwana Mungu ndiye ameandamana pamoja na mimi kunipigania kinyume na maadui zangu na kunipatia ushindi katika jina la Yesu. Natangaza asubuhi ya leo ya kwamba Bwana nipe ushindi dhidi ya mikono ambayo imeinuliwa kinyume na maisha yangu, kinyume na biashara yangu, kinyume na njia zangu, kinyume na vitu vyangu. Anza kutangaza, weka mikono yako pamoja, anza kutangaza, oh God, give me victory, give me victory over the evil hands in the mighty name of Jesus Christ. Give me victory. May the Lord give you victory today. May the Lord give you victory today. In the mighty name of Jesus. Mkono wowote ambao umeinuliwa kinyume na wewe, ninakuombea asubuhi ya leo, ninatangaza, imeandikwa, Bwana ndiye akupeaye ushindi, Bwana ndiye anayekupigania vita vyako kinyume na maadui zako, akupiganie, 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 akupiganie Bwana. Akupiganie Bwana, akupiganie Bwana, akupiganie Bwana, akupiganie Bwana, akupiganie Bwana, akupiganie Bwana. Ushakatalabasaka ipakushandarabasaya. Bwana akupe ushindi kinyume na kila mikono ambayo imeinuliwa, mikono ya wivu, mikono ya chuki, mikono ya wasiokupenda, mikono ya wasiokutaka. Bwana akupatie ushindi, Bwana akupatie ushindi kinyume na hii mikono. Bwana akupatie ushindi kinyume na hii mikono. Bwana Ushindi kinyume na hii mikono. Bwana akupatie ushindi kinyume na mkono yoyote ambayo inainuliwa kinyume na maisha yako. Bwana akuokoe kutokana na mikono ya uovu. Bwana akuokoe kutokana na mikono ya vifo. Bwana akuokoe kutokana na mikono ya shida. Bwana akuokoe kutokana na mikono ya mahangaiko. Bwana akuokoe kutokana na mikono ya kukataliwa. Bwana akuokoe kutokana na mikono ya madeni. Bwana akuokoe, Bwana akuokoe kutokana na mikono ya kifo. Bwana akuokoe kutokana na mikono ya kukataliwa. Bwana akuokoe kutokana na mikono ya ajali. Bwana akuokoe kutokana na mikono iliyo kinyume na wewe, iliyo kinyume na wewe. Bwana akuokoe, Bwana akuokoe kutokana na mikono. Bwana akuokoe, Bwana akuokoe. Tangaza, tangaza, mwambie Bwana, imeandikwa utanipa ushindi. Mwambie Bwana, give me victory, give me victory, O Lord, give me victory, O God, give me victory. Ibakushandarabasaka over my enemies. Give me victory, Jesus. Give me victory, Jesus. Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba. Mwambie Bwana, nipe ushindi. Mwambie Bwana, ninapokea ushindi kinyume na kila mikono ya kuinuliwa kinyume na maisha yangu. Napokea ushindi, napokea ushindi asubuhi ya leo. Mkono wowote unatafuta kuinuka juu yangu, napokea ushindi, napokea ushindi, napokea ushindi, napokea ushindi, napokea ushindi katika jina la Yesu. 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 Katalababazanda, katalababazanda, reba ushandarabazaya, ekitelebezenderebeberia, rekrababu shalabazanda, reba kantarababuria, reba kushandarababasa, ekitelebebeseria, ekitelebebeseria, rekatoria basanda. I receive victory. Napokea ushindi kinyume na kila mikono ya kuinuliwa kinyume na huduma hii. Napokea ushindi, napokea ushindi, napokea ushindi katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen. Keti chini, tuchukue hiyo hatua nyingine. Ni vizuri kuomba kinyume na mikono ya uovu, ya maovu. Wengine wanatembea kwa biashara yako na kumbe wamekuja kuinua mikono mibaya. Wengine wanakusalimia na kumbe wanakuinulia mikono mibaya. Ninatangaza kwa jina la Yesu, yeyote anafanya bidii kukuinulia mkono mbaya, hautafanikiwa kwenda juu yako, hautafanikiwa kukukalia. Na Bwana akukomboe, na Bwana akuokoe kutokana na mkono wowote unainuliwa juu yako, uliye juu yako kukuhangaisha na kukusumbua. Sema amen. Maandiko yanasema mkono ukafaulu kumkamata Yakobo, na pia mkono ukafaulu kumuua Yakobo. Kila mikono mibaya haitafaulu juu yako, haitafaulu juu yako, haitafaulu juu ya biashara yako, haitafaulu juu ya ndoa yako, haitafaulu juu ya familia yako, haitafaulu juu ya mke wako, haitafaulu juu ya mume wako, haitafaulu juu ya kazi zako, haitafaulu juu yako, haitafaulu juu yako, haitafaulu juu yako, haitafaulu juu yako. Na mkono wowote uko juu yako uanze kwenda chini, uanze kwenda chini, uanze kwenda chini katika. Akamwangamiza Yakobo, akafaulu kumuua. Kila mkono ambao unainuliwa juu yako ili watu wafurahie, hawatafurahi juu yako, hawatafurahi juu yako. Mkono wa kukufinyilia ili watu wengine wafurahie ukifinyiliwa, haitafaulu juu yako, haitafaulu juu yako, haitafaulu juu yako. Mkono wa magonjwa ambao unainuliwa ili wengine wafurahi, mabaya yakikupata, haitafaulu juu yako, haitafaulu juu yako katika wanaongojea Yakikupata natangaza watangoja sana na haitatendeka kwako, na haitatendeka kwako. Chochote mtu yeyote anangojea kibaya kikupate, ninazuilia, haitakupata, haitakupata, haitakupata. Watangoja sana, lakini haitatimia juu yako. Maandiko inasema ya kwamba akamuua Yakobo, na alipomuua Yakobo Wayahudi wakafurahia. Sema amen. Inua mkono juu, sema kwa jina la Baba, mwanadamu yeyote anayengojea kufurahia mabaya juu yangu haitatimia juu yako, haitatimia juu yako. Kile wanangojea kinipate hakitanipata. Bwana ameniokoa, Bwana amenikomboa, Bwana ameniokoa, Bwana amenikomboa, Bwana ameniokoa, Bwana amenikomboa katika. Mtu yeyote anafuatilia maisha yako kwa sababu ya habari mbaya hataipata kwa jina la Yesu. Mtu yeyote anakufuatilia ili asikie mabaya juu yako, natangaza atafaulu kusikia kwa jina la Yesu. Asikie ripoti njema, asikie ripoti njema, asikie unafanya vizuri. Natangaza waone opposite ya vile wanatafuta, waone opposite ya vile wanatafuta. Wanaotafuta uanguke, waone ukiinuliwa juu katika jina la Yesu. Wanaotafuta ufutwe kazi, waone ukipromotiwa katika jina la Yesu. Wanayetafuta uwe mgonjwa, waone ukifurahia afya bora. Wanayetafuta biashara yako ifungwe, waone ukipanuka katika jina la Yesu. Mungu adisappoint watu wote ambao wako mahali wanangojea wasikie kibaya kukuhusu. Mungu awadisappoint katika jina la Yesu. Na ikizidi kenye wanangojea kuona kwako, waone kwa maisha yao. May they experience their evil expectation against your life katika jina la Yesu. Mtu yeyote anakuwazia mabaya sana mchana na usiku, apitie hiyo barabara yake, apitie hiyo barabara ni yake. Kenye anatarajia kuona kwako, aione kwa maisha yake, aihisi kwa maisha yake, apitie kwa maisha yake katika jina la Yesu. Maandiko nasema ya kwamba najua alipomuua Yakobo na watu wakafurahia, akasema hii biashara nitaendelesha. Akasema hii biashara nitafanya nini? Nitaendelesha. Bwana Yesu asifiwe. Tunatangaza kama kuna kitu waliwahi fanya kwa maisha yako ikafanyika, tunasimamisha hiyo biashara, haitaendelea tena. Hawatafaulu kufanya tena, hawatafaulu kufanya tena, hawatafaulu kufanya tena, hawatafaulu kufanya tena. Kama walifaulu kwa Yakobo, hawatafaulu kwa Petero. Kama walifaulu kwa Yakobo, hawatafaulu kwa Petero. Maandiko nasema ya kwamba walipoona inapendeza watu, akaamua kufurahisha watu kwa kuwa watu wa wenyewe. Akaendelea akamkamata nani? Petero. Natangaza wewe sio Yakobo, wewe ni Petero wa leo katika jina la Yesu. Wewe ni Petero wa leo katika jina la Yesu. Natangaza kupitia declaration ya siku ya leo na maombi ya leo, natangaza hiyo imekukomboa kutokana na mipangilio yao, hiyo imekukomboa kutokana na njama zao, hiyo imekukomboa kutokana na nia yao mbaya, hiyo imekuepusha na mikono yao mibaya katika jina la Yesu. Maandiko inasema akaendelea akamkamata na Petero. Chochote kibaya kinaendelea kwa watu hapa kwa biashara yenu, haitaendelea kwako kwa jina la Yesu. Haitaendelea kwako kwa jina la Yesu. Kibaya kinachoendelea kwa wengine, kwako haitaendelea, kwako haitaendelea kwa ajili ya damu ya Yesu, kwa ajili ya damu ya Yesu, kwa ajili ya damu ya Yesu, kwa ajili ya damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu umekombolewa, kwa damu ya Yesu umefanyika mshindi, kwa damu ya Yesu umekombolewa, kwa damu ya Yesu umeshinda, umeshinda kila mikono mibaya, umeshinda kila mipango mibaya, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu umefanyika mshindi katika jina la Yesu Kristo.
Akaamua kuendelesha. Chochote kibaya kinaendelea, kitaendelea kwako. Ninatangaza even your evil family pattern haitaendelea kwako, haitaendelea kwako, haitaendelea kwako, haitaendelea kwako, haitaendelea kwako, kwa sababu maombi ina nguvu ya kuzuilia kilichotendeka kwa ule hakitatendeka kwako. Nasema maombi ina nguvu ya kuzuilia kilichotendeka kwa ule hakitatendeka kwako. Inua mkono juu kilisema ya kwamba kilichotendeka kwa yule kibaya hakitanitendekea mimi, hakitanitendekea mimi, kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya maombi. Petero ni watu wa maombi. Petero ni watu wa maombi. Tunasikia kwa Biblia Petero na Yohana wakienda kuomba. Kwa hivyo watu wa maombi watajaribiwa kwa mengi, lakini yale hayatafaulu juu yao, kwa sababu Petero ni mtu wa maombi, na kuna mahali Petero anakuwaga na watu wanaomba. So akajua ya kwamba, wakajua ya kwamba Petero amekamatwa, nao wakaanza kufanya nini? Wakaanza kumwombea. Wapendwa, maombi iko na nguvu ya kukuokoa kutokana na mikono mibaya. Maombi iko na nguvu ya kukuokoa kutokana na mikono mibaya ambayo imekusudia kukutenda mabaya katika jina la Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba alipokwisha kumkamata nani? Petero, akamweka gerezani. Namba 2, simama tuombe na hii. Walipomkamata Petero walifanya nini? Walimweka. Alijiweka ama aliwekwa? Nauliza, Petero alijiweka ama aliwekwa? Hii dunia unahitaji kukua kiafya. Watu wako bidii kufanya bidii kukuweka penye wanataka. Wacha nikwambie, ukiregarega watu watakuweka penye wanataka. Na unafikiria wanakutakia mazuri? Unafikiria wanakutakia mazuri? Watakuweka mahali pa kung'ang'ana, watakuweka mahali pa kudharauliwa, watakuweka mahali pa shida, maana hiyo ndio furaha yao. Maana kuna watu wanasumbuliwa na wewe kufanya vizuri. Kuna watu wanataka wakuwe entertained na mateso yako. Unajua kuna watu vile wanaumia inafurahisha watu. Unajua kuna watu wako hospitali, kuna mtu mahali anafurahia. Unajua kuna mtu alipata ajali, kuna mtu anafurahia hiyo maisha. Unajua kuna mtu amekufa, kuna mtu mahali alifurahi kwa sababu amekufa. Kwa sababu watu wanaweza wakakuweka penye wanataka. Biashara yako inaweza pelekwa barabara yenye wewe hautaki, yenye wao wanataka. Watu wanaweza wakachange direction ya maisha yako, wakakuweka kwa the wrong direction, ukaanza kuenda njia ambayo sio yako. Watu wanaweza wakakuweka, wakakutoa mahali ulikuwa unafanya vizuri, wakakuweka mahali ya kufanya vibaya. Petero alikuwa kazi yake ni kuhubiri Injili. Herode akamshika, akamtoa kwa kuhubiri Injili, akamweka mahali pabaya. Tunataka kutangaza kwa jina la Yesu, yeyote anayefanya bidii kukuweka mahali ya ustahili hata faulu kwa jina la Yesu. Hata faulu kwa jina la Yesu. Watu wanatumia midomo yao kuweka watu mahali pabaya. Watu wanaongea kupitia kwa midomo ya vinywa vyao na wanaweka watu kwa njia mbaya. Tunataka kutangaza hakuna mtu atatumia mbinu yoyote kunitoa kwa barabara ama kunitoa mahali niko aniweke mahali anataka. Kama kuna kitu nakataa, adui yangu hata faulu kuniweka mahali anataka. Mtu yoyote anakuchukia hata faulu kukuweka mahali anataka. Mtu yoyote anakuchukia vile anataka maisha yako ikue, haitakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Haitakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Jumapili nilikuwa ninaombea dada moja. Nikaongea naye nikamwambia, hebu niambie shida yenu ni nini? Akasema huyu dada hatutamwachilia. Huyu dada hatutamwachilia. Ile maisha tunaona anaanza kuishi, hatutakubali aishi. Tunataka kumuua. Na vya kushangaza, kuna wakati tulienda kutembea kule chini, tukifanya kutembelea washirika. Tulipotembea tukaingia kwa nyumba, tukifanya ushirika, Kulikuwa na mtoto alikuwa mgonjwa, na hata ungeona mkono wake alikuwa amewekewa kile kidude cha kuongezea maji na cha kuongezea damu. Bwana asifiwe. Tukahubiri tukamaliza, nikasema mlete huyu mtoto nimwombee. Nikamwombea. Kumbe huyo mtoto alikuwa akufe hiyo jioni. Natoa ushuhuda Jumapili. Huyo mtoto alikuwa akufe jioni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na before that mama yake aliota. Anaota ndoto, anaona mtu mzima, anaona mtoto kwa jeneza. Anaona mtu mzima, anaona mtoto kwa jeneza. Bwana Yesu asifiwe. Halafu sisi tukakuja tukaombea mtoto, ile tu kuomba kawaida, tunakataa magonjwa. Na mimi nikasema na nikawaambia na nikaambia mtoto na nikaambia mama yake, maana alikuwa ameambiwa, sisi tulikuwa hapo sijui saa 8 ama ni saa 7. Akaambiwa jioni, akaniambia jioni napeleka mtoto Nyauma St. Leonard aende aangaliwe na ongezwe, bado maji anafaa ongezwa. Mimi nikasema hakuna maji ataongezwa. Nikamwambia daktari ataenda atapima na huyo mtoto atapatikana kuwa ni sawa. Unajua hiyo jioni alikuwa anatoka, maana anaishi Nyagacho, walipatana na daktari barabarani, sio hospitalini. Daktari akamwambia nini? Huyu mtoto ako sawa, enendeni mtoe hiyo shindano, tafuta spirit, mtoe hiyo shindano alafu mweke. Sasa alimwambia hata msikuje hospitali. Sasa barabarani walikutana, akamwambia endeni mtoe hiyo kitu. Kafika kwa nyumba akatoa hiyo kitu. Kukaa hii wiki akapigiwa simu. Yule mtu alikuwa anaonaona hivi, anaonaona hivi, anaonaona hivi kwa ndoto, akapigiwa simu, somebody in their family amekufa. Nilipokuwa ninamuombea hapa, hizo maroho zilikuwa na hasira. Zikasema ya kwamba huyu mtoto ndio tulikuwa tunataka akufe. Hatukuwa tunataka huyu akufe. Huyu mtoto ndio tulikuwa tunataka akufe. Huyu mtoto tulikuwa tunamchukua siku hiyo. Kwa nini ulikuja kumwombea? Sasa hata mimi nimesahau. Kwa nini ulikuja kumwombea? Ndio nikakumbuka, okay. Oh, so huyu mtoto ndio mlikuwa mnaua. Aha, okay. Okay. Sasa wanasema kwa nini mmetua sisi? Akasema, oh, kwani kukoaje? Mwenye amekufa sio mwenye tulikuwa tunataka. Na kwa ndoto alikuwa anaona jeneza, mara anaona mtoto, mara anaona yeye. Kwa ofisi alipokuja kuongea na mimi akaniambia mama yake alimpigia simu akamwambia fulani amekufa. Nikamwambia sema haleluya. Kwa sababu hiyo kifo ilikuwa ya nani? Huyu mtoto. Sasa tungekuwa tunaombeleza ndio huyo mtoto. Unaweza kusukumiwa kenye si chako na unaweza wekwa mahali ambapo si pako. Nataka nakupea hii kwa sababu nataka uombe, ukatae kuwekwa mahali haufai kukua. Kataa. Weka mkono juu tuombe, alafu tumalize. Sema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, asubuhi ya leo moyoni mwangu nimeliamini neno lako, kwa kinywa changu ninasimama kutangaza neno lako juu ya maisha yangu. Imeandikwa ya kwamba Herode akamkamata Petero akamweka. Ninatangaza kwa jina la Yesu, mahali mnataka kuniweka haitafaulu kwa jina la Yesu, haitafaulu kwa jina la Yesu, haitafaulu kwa jina la Yesu, haitafaulu kwa jina la Yesu. Roho ya kunitoa mahali pangu na kuniweka pasipokuwa pangu, wanaofanya bidii kuniweka mahali wanataka, leo ninakataa. Mnayenichukia hamutafaulu kuniweka mahali mnataka, msionipenda hamtaniweka mahali mnataka. Weka mikono yako pamoja, omba katika jina la Yesu. Weka mikono yako pamoja, omba. Katalabazanga, ukatoria kabazanga, kabarusi kepereza, rekebebebebebebe, rukababababa, shandarabarabasaya, shandarabarabasaya, shakatalabasaya, jeketelebesaya, ribakataribakuta, ribazandarababasua, jekatoria kabazanga, eketelebesaya, ribababashanda. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Yeyote anayefanya bidii kukuweka mahali anataka, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu. Hawatafanikiwa kukutoa mahali upo kibiashara.
Maisha, kihuduma, kifamilia, kimaendeleo, kipesa, kiafya, hawatakutoa, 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 hawatafaulu kukutoa katika jina la Yesu. Kapalaza. I love you, Lord. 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 I love you. I love you, Lord. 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 Asante Bwana Yesu. Asante Mungu wa baraka. Asante Mungu wa amani. Asante mfalme wa ajabu. Pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu. Ninaomba na kuamini, sema amen. Patie Bwana Yesu makofi mazuri. Nataka unapoondoka hapa, enda omba na hiyo kitabu ya Kumbukumbu la Torati 20 mstari wa 4. Ndiye Bwana, pigana vita vyangu kinyume na maadui zangu. Bwana, nipatie ushindi kinyume na mikono yote inayoinuliwa kinyume na maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na pia mwambie Bwana, ninatangaza hakuna mtu ataniweka mahali anataka. Jina la Bwana litukuzwe. Hakuna mtu ataniweka mahali anataka. Wapendwa, tuko na watu wengi wanatafuta kukuweka pabaya. Mungu akukomboe kutokana na mikono yao. Mungu akomboe biashara yako na vitu vyako vyote kutokana na mikono yao, na uendelee salama katika jina la Yesu. Sema amen. Mtazamaji wangu, tunashukuru kwa pamoja na wewe siku ya leo. Tena ni mwezi wa 9 mwingine tena wa baraka ambao Bwana ametujalia na kutuwezesha kuweza kubarikiwa katika jina la Yesu. Nashukuru kwa kuwa pamoja na wewe katika ibada za asubuhi ya leo. Wiki hii tunaendelea kutangaza neno la Mungu na tunasimama nayo katika jina la Yesu. Natumai umebarikiwa katika jina la Yesu. Ninakuomba ukaweze kushare video hii ili ukaweze kukua baraka kwa wengine katika jina la Yesu. Ninaitwa Apostle Pm Simiyu Voice of Fire wa kanisa la Winners Celebration Center hapa Kericho, fellowship where everybody is somebody. Tumebarikiwa kuwa na wewe kabisa. Ukishare video hii unakuwa baraka kwa wengine katika jina la Yesu. Shika sadaka zako tunapokamilisha ibada za leo.